Sana Sheila Chelangat kwa taarifa hiyo. Saa chache baada ya Rais William Ruto kuwataka wabunge kuunga mkono mswada wa nyumba za bei nafuu, akisisitiza uwezo wake wa kuzalisha nafasi za ajira kwa vijana, wabunge wamezozana bungeni kuhusu mswada huo, huku wabunge ambao wamo katika chama cha UDA wakiunga mkono mswada huo na wale ambao wamo chini ya chama cha Azimio wakipinga mswada huo. Tukio hili linaajiri baada ya Mahakama Kuu kusitisha mpango wa bei nafuu mwezi uliopita.
Asante Madam Speaker. Madam Speaker, kwa hoja ya nidhamu, najua kuna mswada wa kuongea mambo ambayo kwa lugha ya Kimombo tunasema relevance, na nasikia mheshimiwa yale mambo yanayohusu hoja iliyomo mbele yetu. Nimesikia Mheshimiwa Zamzam akiongelea fuel levy, na kwa mambo ya manyumba sijui fuel levy ni gani hiyo, labda Mheshimiwa Zamzam atuelezee hii fuel levy ni gani. Nimesikia akiongea mambo ya oda za koti ambazo ziko Changamwe ambazo hazihusu mswada. Madam Speaker, naomba tu mjulishe Mheshimiwa Zamzam atujulishe.
Patia Mheshimiwa Zamzam dakika moja, atakujuza.
Mheshimiwa
Umetaja kodi tofauti, fafanua.
Mheshimiwa kiongozi wa wengi, ikiwa mwalimu alikuwa anafunza darasani na hukumuelewa, hiyo si shauri yangu. Yule mzazi wako aliyokulipia school fees atakuuliza ukifika nyumbani. Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, hizi zote ni ushuru zinazokatwa wananchi. Kitu ninachosema, kwa nini uongeze ushuru mwingine katika ushuru ambao ulishakata zamani? Tumia ule ushuru uliokata 16%, fanya haya mazagazaga yote ambayo wataka kufanya.
Madam Speaker, this is the first deliberate step that we've taken as a nation to make sure that our people have reasonably good accommodation and providing good shelter for them. Secondly, Madam Speaker, we have a big problem of unemployment in this country. And if you go to construction sites, wherever you see some construction taking place, Madam Speaker, you will see quite a number of Kenyans milling around looking for employment. The housing project, the housing program that will come out of what we are discussing today in Parliament, Madam Speaker, will ensure that the majority of the people who are unemployed in this country get a means of earning an income, even if it is for a short period.
Tuangazie taarifa.